Hapa kwa idadi ya bati ni jumla ya bati 60 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni 150. Lakini pia jengo hili likiwa lina jumla ya tofali za blocks 1600. Sasa hapa kwenye tofali za blocks 1600, kama utatumia tofali za kuchoma, ndiyo, kama utatumia tofali za kuchoma zitakuwa tofali 5000. Na tofali hizi ambazo nazizungumzia hapa ni tofali ambazo zinazotumika katika usawa wa boma, ujenzi wa boma. Hatuhusishi tofali za msingi kwa sababu hizi zitategemea sana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Kumbuka idadi ya material kama bati, mbao za kench pamoja na tofali kuwa nyingi au kuwa ndogo katika majengo yanayofanana na sifa. Kwa mfano, labda majengo yote yana vyumba viwili lakini yakatofautiana hivyo vitu, ni kwamba kitu cha kwanza ni ukubwa na wa vyumba vilivyopo ndani ya jengo. Hicho ni cha kwanza, lakini kitu kingine ni angle pitch, kwa maana ya mwinuko wa bati. Sasa hichi unatakiwa kukizingatia, kama hujakitazama basi unatakiwa kukitazama tena, na ndio maana mtu anaweza akachukua ramani wakati wa kujenga bati zikawa nyingi zaidi ya zile ambazo alikadiriwa au zikawa chache, lakini jibu litakuja ni kwenye king post, kwa maana ya mwinuko. Wengi huwa wanakuwa wanazidisha. Sasa hapa naomba nije ni kutolea ufafanuzi juu ya jambo fulani. Wengi wamekuwa wakijenga majengo wakiinua sana bati na bati zinakuwa zikienda juu. Sasa ni maeneo gani ambapo unatakiwa ujenge nyumba na bati lako liende juu kama wewe unapenda majengo ya namna hiyo? Sasa hapa niko kuhakikisha kwamba ninakuelezea na ninakufafanulia. Kama kiwanja chako kiko katika eneo la tambalale, basi unaweza ukajenga jengo lako na ukainua bati, sawa, ikawa vizuri. Lakini kama jengo lako liko katika mwinuko au karibu na mlima, hautaki kufanya hivyo kwa sababu eneo hilo lina uwepo mkubwa sana wa matetemeko ya ardhi na yanafika kwa kiwango kikubwa tofauti na maeneo mengine ambayo yako tambalale. Kwa hiyo kama utafanya hivyo, jengo lako halitaweza kudumu na litabomoka pale ambapo litakapokuwa litakutana na changamoto za mtikisiko mara kwa mara. Hili jengo nimekuletea lina jumla ya vyumba viwili vya kulala. Chumba kimoja ni self, chumba kimoja cha kawaida yani single, lakini kuna choo cha public, sebule pamoja na jiko. Lakini pia hili jengo lina upana wa mita 10.4 na urefu ni mita 10.7. Jengo ni zuri la kisasa na liko na muonekano fulani hivi ambao kidogo ni superb, na mtu atakapoingia ndani basi kitu pekee atakachoweza kukitazama humu ndani ni kuenjoy juu ya muonekano na mpangilio wa jengo kwa ujumla, kwa sababu jengo sio lazima litazame mbele na kila mtu anayelitazama basi aweze kuona kwamba watu wanaoingia ndani wanaingilia pale. Hapana, mtu anaweza kaliona jengo asione hata mlango wa kuingilia ndani, lakini atakapofika pale basi awe na kitu cha kujifunza. Na ukiangalia mpangilio wake, of course sebule ni kubwa, chumba self ni kikubwa sana, na humu kwenye chumba self unaweza ukaweka hata makabati yako ya nguo. Na kuna kitu kingine ambacho huwa sikizungumzii mara nyingi sana, lakini hapa naomba nikizungumzie uwepo wa makabati ya ukutani kwa baadhi ya ramani. Naona kwenye ramani zetu mnaona hatuliweki hilo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao unahitaji sana watu wafanye mabadiliko ya mpangilio wa chumba mara kwa mara. Wewe utataka ufanye mabadiliko ya mpangilio wa chumba chako ili kuhakikisha kwamba kinaonekana vizuri, kinaonekana nadhifu na kinakuwa kisafi pia. Sasa kama utakuwa umejengea kabati la nguo au kabati lako ukutani, itakuwa ni ngumu kuweza kulihamisha. Kwa hiyo hata kama utahamisha vitu vingine, basi hilo kabati litaendelea kubakia hapo. Sasa kutokana na sababu hiyo, ndio maana tunachokifanya ni kuongeza au kuandaa chumba ambacho kidogo na nafasi kubwa, nafasi ya kutosha, ili wewe sasa uangalie kabati lako utalipangilia wapi. Lakini pia sasa hivi tuko na trends au tuko na mtiririko wa uwepo wa makabati ya Kichina au makabati ambayo pengine tunakuwa tukiagiza tukianunua sehemu tofauti tofauti, ambayo yanaweza kuhamishika kivyovyote vile, yanaweza kuhamishika yakawekwa popote pale. Sasa haya nayo yanatufanya tusiweze kutengeneza zile kabati za ukutani, kwa sababu utalinunua utaliweka kokote kulingana na namna ambavyo wewe umelipenda. Sasa unaweza ukajengea ukutani na baadaye ukaenda kununua ukajikuta ulilolinunua ni kubwa zaidi ya lile ulilolijengea ukutani au ni dogo zaidi ya lile ulilojengea ukutani. Kwa unapoliweka pale, basi linakuwa linaleta muonekano ambao unakuwa sio mzuri na hauvutii kabisa. Sawa, nafikiri jengo mmeweza kuliona. Niliweza kuelezea awali ni kwamba tofali za blocks ni 1600, lakini pia tofali 5000 ni za kuchoma katika usawa wa boma. Bati zake niliweza kuzielezea hapo ni bati 60 na mbao za kenchi ni 150, na jengo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala vyote, na chumba kimoja ni self na chumba kimoja ni single, lakini vyote ni vyumba vikubwa sana vyenye nafasi ya kutosha. Vile vile kuna sebule na jiko. Kumbuka kwenye ramani hii hapa, hata jiko kama itatokea utakuwa na matumizi mengine mengi, jiko nalo linaweza likatumika kama chumba kwa sababu liko na size kubwa sana, na unaweza ukaweka kitanda cha 6 kwa 6 mtu akaingia bila kujigonga kokote na akalala vizuri sana. Sasa hili unatakiwa kulizingatia, au kama hutataka kulizingatia basi zingatia ramani hii hapa. Mpangilio ni mzuri sana, lakini pia hii ni veranda upande wa jikoni. Sasa kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa imekamilika, lazima iwe na veranda mbili, yani mtu atokee mbele lakini pia mtu atokee nyuma, ili kuhakikisha kwamba mtu atakayekuwa akiandaa chakula basi asiwe anapita pita sana jikoni. Na hili linakuwa likiwakwaza wengi sana, na wengi wamekuwa wakiingia katika changamoto hizo, hasa wakati wa maandalizi ya chakula. Mtu anaandaa chakula akipita pita sana sebuleni, kwa sababu mazingira mengi ya kuandaa chakula muda mwingine yanakuwa hayana usafi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kero kwa kweli. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.